Mheshimiwa Edwin Enos Swalle.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye sheria hizi muhimu ambazo ziko ndani ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, mchango wangu utajikita katika miswada yote mitatu ya sheria kadri ambavyo muda wangu utaniruhusu. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa kama ambavyo wengi wamesema, nitumie nafasi hii kumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na Amiri Jeshi Mkuu wa nchi yetu. Ninampongeza kwa sababu gani Mheshimiwa Spika? Miswada ambayo leo iko mbele ya bunge lako tukufu imekuwa ni kilio cha muda mrefu cha Watanzania walio wengi. Imekuwa ni kilio cha wanasiasa, imekuwa ni kilio cha wanademokrasia na wadau mbalimbali. Kwa Mheshimiwa Rais amekwenda kujibu kilio hicho kupitia miswada hii ya serikali. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais amefanya kazi nzuri sana kupitia serikali yake. Mheshimiwa Spika, nimesoma miswada yote mitatu. Msingi wa miswada hii Mheshimiwa Spika, kwanza imelenga kulinda usawa wa kijinsia kati ya mtoto wa kike na wa kiume. Lakini dhana ya pili ya miswada hii imelenga kupanua demokrasia, umoja wa kitaifa na ustawi wa nchi yetu. Jambo la tatu Mheshimiwa Spika, miswada hii imelenga kufanya kwa vitendo na kudhihirisha dhahiri kwamba Mheshimiwa Rais anatembea katika maneno yake. Madam President is walking on her talk. Rais amesema anaamini katika 4R: reconciliation, resilience, reforms na rebuilding. Mheshimiwa Spika, ukisoma sheria hizi unaona dhamira njema ya Mheshimiwa Rais ya kuliweka taifa pamoja. Na kwa sababu sheria hizi Mheshimiwa Spika zimelenga kuleta umoja na utulivu wa kitaifa, ni kwa msingi huo mimi kama mbunge ninaunga mkono 100% miswada hii ya sheria. Mheshimiwa Spika, naunga mkono maoni ya Kamati ya Utawala, Katiba na Sheria ambayo imesomwa vizuri sana na Mheshimiwa Joseph Kizito Mhagama. Pamoja na kuunga mkono maoni hayo, Mheshimiwa Spika, naomba kuboresha maeneo yafuatayo. Sehemu ya kwanza, Mheshimiwa Spika, nataka niweke msingi ndani ya bunge lako nikiwa kama kiongozi wa kitaifa. Ninafahamu nchi nyingi za Afrika na nchi nyingi za dunia za ulimwengu wa tatu zimekuwa na ugumu wa kuelewa maana ya msingi wa jinsia, na hii imetokana na historia ya jamii zetu za kidunia. Lakini Mheshimiwa Spika, naomba kusema maneno yafuatayo. Mtu pekee anayeweza kupinga au kubisha kuhusu usawa wa kijinsia ni yule ambaye hajazaliwa na mwanamke. Lakini Mheshimiwa Spika, kama umezaliwa na mwanamke, kama una mtoto wa kike, kama unao dada zako, kama umekaa kwenye tumbo la mwanamke miezi 9, umekula chakula kupitia tumbo la mwanamke, huna sababu ya kupinga usawa wa kijinsia katika jamii zetu. Mheshimiwa Spika, kwa misingi hiyo, tangu jana wabunge wengi wamesema ndani ya bunge lako wakisisitiza uwepo wa usawa wa kijinsia katika vyombo vya maamuzi ili wanawake na wanaume washiriki vizuri kwenye kufanya maamuzi ya nchi yao. Mheshimiwa Spika, nimesoma taarifa ya kamati ya Bunge ya Utawala, Sheria na Katiba. Kwenye ibara ya 69 kamati imesema vizuri kwamba inapendekeza kuanzishwa kifungu kipya kinachosema unyanyasaji wa kijinsia na ukatili wa kijinsia liwe ni kosa la kiuchaguzi. Na nimekwenda kusoma kwenye jedwali la marekebisho la kamati ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria. Mheshimiwa Spika, kifungu hicho ambacho kinapendekezwa kimewekwa kwenye kifungu cha 135. Kifungu hiki Mheshimiwa Spika kinaanzisha Ukatili wa kijinsia kama kosa la jinai na sio kama kosa la kiuchaguzi. Na Mheshimiwa Spika, hapa naomba mnisikilize vizuri. Tusipoliweka vizuri jambo hili, kelele zote za kupigania usawa wa kijinsia tutakuwa tumetwanga maji kwenye kinu. Wanachokiongea wabunge, Mheshimiwa Spika, kosa la ukatili wa kijinsia liwe kosa la kiuchaguzi, sio tu liwe kosa la jinai. Sasa kwenye sheria yetu ya uchaguzi, Mheshimiwa Spika, ukienda kwenye sura ya 7 ya sheria ya uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani,